Kijana mmoja aitwaye Hassani Ali Mnali mwenye umri wa miaka 32, mkazi wa mtaa wa Jamhuri, kata ya Msinjaidi, halmashauri ya manispaa ya Lindi, amefariki dunia baada ya kujinyonga usiku, ikidaiwa ya kwamba kabla ya kujiua alikuwa akilalamika ya kwamba kuna watu wanamvuruga. Ndugu wa marehemu wanasema hawafahamu sababu hasa za kujinyonga kwa kijana huyo, lakini mdogo wa marehemu Rashidi Ali Mnali anasema kaka yake hakuwa sawa kiakili kwa madai ya kwamba kuna watu wanamvuruga. Shuhuda wa tukio hilo Salma Stambuli amesema alishtushwa usiku na kelele za mama wa marehemu akimtaka kufika nyumbani kwake kumpatia msaada, ambapo baada ya kufika alimkuta Hassan ameshafanya maamuzi ya kujinyonga. Mimi ni Bakari Chijumba.
Hii huyu marehemu nakumbuka nilishawahi kuongea naye tu hali ya kawaida, ila sielewi ni tatizo ni nini, lakini hali ya kawaida tu alizungumza tu, mimi bwana najisikia tu kichwani mwangu sijielewelewi, lakini mimi sikuzidi kumhoji zaidi, kitu gani kinachokusibu.
Huyu hajaanza hapa tu. Hajaanza hapa. Huyu tangu mwaka juzi tukio hili linamkuta, sio la kujinyonga, la kumkuta kama lina akili yake na msumbua kichwani kwake, ndio linamkuta mwaka juzi, mwaka jana, siku kama Ijumaa tu, Ijumaa iliyopita mpaka kufikia leo. Yaani nikimtazama huyu hayuko sawa sawa blaza zangu. Yeye akasema hawa watu tu wanifanyia hivi.
Jana alivyokuja kazini alikuwa yuko fresh tu, kama alikuwa na hali ya kama siku zote. Tunafanya kazi pamoja, tunamwagikana pale, kila mtu anaenda kwao, basi kesho kesho kesho.
Actually sasa hivi kutokana na dunia ilivyo, unajua mchanganyiko wa watu unaleta mtu kutokuwa na maamuzi sahihi. Kuna makundi ambayo yapo hayana mwelekeo mzuri, na huu mwingiliano wa wanawake na wanaume umekuwa mkubwa. Leo unaweza kuwa na mpenzi huyu, kesho mpenzi yule. Sasa inawezekana wapenzi wakasababisha madhara katika makundi.
Hiki kitendo kinasikitisha, na wewe mzazi unayebakia na mtu wowote jirani. Kitendo hiki si kizuri cha kuamua uamuzi wa wenyewe, kumuona Mungu anachelewa kwa watu wa roho zao.
Nimelala ndani kwangu majira saa 12, nimeitwa na huyu mama mwenye nyumba hii. Akanambia njoo unikute. Yamenikuta matatizo. Sielewi matatizo gani. Mimi nikafika mpaka uani kwake. Nilipofika pale uani kwake sijamuona, akaniambia njoo ukumbini. Sasa nimefika nimesha katikati naota amesimama naye pale mwanawe. Akaniambia kama hivi huyu kijana amejifunga kamba.